Atakuwa msikivu mbele za Mungu wake. Tunabishana bishana na Mungu, tunakwaruzana na Mungu. Tumetoa mfano wa taifa la Israeli. Tumekuwa wabishi. Neno la Mungu linatuambia hivi, sisi tuna ya kwetu. Yale ya kwetu yanatokana na nini? Yanatokana na ufalme ulio ndani yetu. Huo ufalme, hayo ndio ya kwake, japo hayako kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mimi ninayo kwa sababu ndio anakaa ndani yangu, kwa sababu ufalme wa Mungu umeshindikana kujengeka ndani yangu. Kwa hiyo kwa sababu unakaa ndani yangu, ina maana mimi hata siku moja siwezi kuwa kama mtoto. Na Yesu aliwaambia wanafunzi, muupokee ufalme kama mtoto. Asiyeweza kupokea ufalme wangu kama mtoto, huyo hafai wala hawezi kuingia. Kwa hiyo ukiupokea ufalme wa Mungu, ukaujenga ufalme wa Mungu ndani yako, utakuwa mtoto. Kwa sababu gani? Utakuwa mtoto kwa sababu hakuna bwana mwingine, hakuna baba mwingine. Kwenye ufalme wa Mungu, hata awe amepita maaskofu wote, amepita mitume wote, atabakia kuwa mtoto mbele za Mungu. Kwa sababu tumebaki na Bwana mmoja na Baba mmoja ambaye ni Mungu. Sote tunakuwa ni watoto. Sasa inapofika mahali ufalme wa Mungu unashindikana kujengeka ndani yangu, ina maana siwezi kuwa mtoto. Ndio maana unakuta watu wengine wokovu na watoto wamesimama juu, wanataka kuwa wakubwa, wanataka kubishana, wanataka kufanya yale wanayotaka, hawataki kufanya anayotaka Mungu anataka. Mtoto yoyote ni kama vile baba ukimwambia njoo atakimbia, atakuja. Hawezi kumwambia njoo, atasema ananiangalia. Mwisho ataanza kucheka. Nani unayemwita mtu mzima alafu akakujia, alafu kisha useme ndio, atakwambia alo, nimekuja, unasema nini? Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mzima. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu hamna mtu mzima, hakuna mtu mkubwa, wote ni watoto, kwa sababu sote tuko chini yake Baba ambaye Kristo Yesu ndiye mwana wa kwanza, ambaye yeye ndiye alikubali akawa kama mtoto. Alipoambiwa aache enzi na mamlaka aje duniani, alitii, akaacha ufalme, akaacha fahari, akaja duniani kuja kumkomboa mwanadamu. Ni mtu nani ambaye siwezi kuwa kama mtoto? Yeye alikuwa mwana. Ndio maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, na mimi niwe mwanawe wa pekee, niwe mtoto kwake, ili yale ambayo anataka kufanya amtafute Helena. Tutaomba leo aweze kuyafanya. Lakini leo Kristo analia mpaka leo, anatafuta yuko wapi, nani ni mtume? Na watu wamejaa wamesema wameokoka. Hatujataka kuwa watoto kwa sababu ufalme wako haujajengeka ndani yetu. Leo tunataka ufalme wako ujengeke ndani yetu ili tuwe kama watoto, ndiposa aweze akituita utasema niko hapa Bwana, kama alivyosema Samueli, mimi hapa Bwana, mimi hapa Bwana, mimi hapa Bwana. Kama niko tayari, hautamshikia Yesu kiuno, hautakuwa na madai pio na mengi mengi kwa Yesu. Utasema niko tayari Bwana, unataka niende wapi? Unataka nishuke shimoni? Niko tayari. Maana wewe ulipotakiwa kushuka shimoni hukudai ngazi ya kukushusha, bali ulikubali kushuka kwenye tumbo la wanadamu. Ulikubali kuingia kwenye tumbo la wanadamu, ukabebwa na nyama, ukabebwa na mwanamke, ukaja duniani. Mimi nataka kuwa bwana ndege, ndio niende nikamtumikie Mungu. Mimi nataka kukaa kwenye nyumba nzuri, ndio nikamtumikie Mungu. Mimi nataka kupata chakula, ndio nimtumikie Mungu. Hujakuwa mtoto bado. Lazima ushuke, lazima ushuke, lazima ushuke, lazima ushuke uwe kama mtoto. Tusimame. Saka ya mashamba, rabasheke ya mashamba, ribo shaka. Yesu alipoleta wokovu akaleta ukombozi, alifanya kazi ya huduma ikatendeka, na akatuacha sisi, akasema kwenye Waefeso ile 4 mpaka mstari wa 11 na kuendelea, ya kwamba aliwatoa wengine wakawa mitume, manabii, walimu, hivyo waje wafanye nini? Waweze kukamilisha mwili wa Kristo, ili kazi ya huduma iweze kutendeka. Kazi ya huduma ni kitu gani? Kazi ya huduma ni ile kusudi ambalo Kristo alikuja kulifanya. Yeye alikubali akaja kufanya, na mimi lazima niwe tayari kufanya kazi ya huduma, kazi ambayo Kristo alikuja kufanya.
Yesu Kristo kule mbinguni alikuwa hakuna maharage kule, hakuna maharage ya kusema kwamba nitadai maharage ambayo yanakula kule Mungu. Alikuja duniani mahali ambapo watu wanakula vitu ambavyo mbinguni hakuna, lakini aliisha na Mungu ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuupokee ufalme wa Mungu ukae ndani yetu, nafsi zetu ndio zifanye kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Maneno yetu mengi ya kuomba.
Struggle, unashindana sana ufalme wa Mungu kujengeka ndani yako. Njoo hapa mbele. Sema ufalme wa Mungu kujengeka ndani yako. Unatamani kuwa mtii mbele za Mungu, unatamani kushuka mbele zako, lakini uelewi ni nini kinakusaidia. Unashindwa kuelewa nini nakupa taabu hiyo mpaka imani unashindwa. Tafuta tu njia za au rabashaka. Haleluya Bwana. Oh, sakaracha. Bwana Yesu, wacha leo tuseme Bwana ukatuongezee imani, maana tumepungukiwa sote, hatuwezi kusimama mbele zako Bwana kwa jinsi ambavyo tulivyo mbele zako Bwana, lakini tuko mbele zako kwa sababu umetuita tuje mbele zako, na tumekuja mbele zako kwa sababu umekusudia kututengeneza leo. Umekusudia kuanza upya nasi katika kujenga upya kile kilichobomoka ndani yetu, bado adui alikibomoa kwa maneno yake, kama jinsi ambavyo taifa lako lilipotembea na neno lako, lakini walipofika mahali shetani aliwahubiria kwamba Musa amekufa, Musa yuko wapi? Kwa hiyo tengenezeni Mungu, na wakatengeneza miungu. Na leo hii Bwana, tumekuwa na miungu wengi ambao wamekaa ndani ya mioyo yetu, ambaye miungu hiyo ilitufanya tukashindwa kushuka mbele zako, tukajiona kwamba tunaweza, tukajiona kwamba sisi ni kila kitu, tukaacha kuwa wanyenyekevu mbele zako. Lakini kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, rehema na fadhili zako zimeonekana kwetu leo kupitia neno lako ambalo Bwana umesema nasi asubuhi ya leo, hata mchana huu wa leo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Neno lako acha likafanye kazi yako kwetu sasa, kama jinsi ambavyo ulivyosema nasi. Mioyo yetu imebaki kuwa mitupu, maana imepokea maneno mengi kutoka kwa adui shetani. Ametusikizisha, naye ndiyo akawa yameandikwa kwenye vibao vya mioyo yetu, tukajihesabia haki katika mambo mengi ambayo hatukuwa na haki hiyo. Wacha siku ya leo Bwana, rehema zako kaziachilie kwa ajili yetu. Tunakusihi Bwana Yesu, tunakusihi kwa rehema zako, wewe ambaye ni mwema, na ukaonyeshe wema wako kwetu mchana wa leo. Tunatamani kukaa mbele zako kama watoto. Ulituonyesha katika mfano, ukasema nasi kwa mfano, na leo pia umesema nasi. Tuko tayari Bwana kukaa mbele zako kama watoto, ili Bwana ukawe mweza katika maisha yetu, tukakae katika imani hii ambaye katika hiyo ndio ile imani anayoishi nayo mtoto mdogo, akiamini ya kwamba baba yake hawezi kumwacha na mama yake hawezi kumwacha. Uliweka imani hiyo kwa watoto wasio na ufahamu, kwa sababu hawajui, hawana akili, bado ufahamu wao ni mdogo na hawaelewi kitu. Kwa hiyo uliwajaza imani ya kuwaamini wazazi wao kwa jinsi hiyo, na sisi tunajiweka wakfu mikononi mwako siku ya leo, ukatufanye kuwa watoto, ili ile imani ya kukaa mbele zako, kukuamini na kukutumaini wewe na kujua kwamba wewe ndiyo mweza, basi ikaumbike ndani yetu na ikakae ndani yetu siku zote, maana sisi tutabakia kuwa watoto mbele zako Baba. Na kwa jinsi hiyo tulipanda na ile roho ya kiburi ya shetani aliyesema yeye atapanda juu ya kilima chako akakae pale, ndiyo iliyokaa ndani yetu. Na kila mmoja tulitamani kupanda juu, kila mmoja alikuwa anatafuta kuinuliwa yeye, kila mmoja alikuwa anatafuta kuonekana yeye. Baba, hatukujua tulipotea. Wacha siku ya leo ukatusamee Bwana, ukaturehemu Bwana, kwa sababu umetupa nafasi hii, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukatusamehe, ukatupe neema ya kukaa tena mbele zako kama wana. Nafasi hii Bwana, tupe kukaa kwa utukufu wako, kama jinsi ambavyo ulivyosema kwenye Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Tukakae chini yako mbele zako, ili wewe ukawe Bwana kwetu, ukitusikizisha yatokayo kwako.
Kwa sababu tuliota mapembe, hatukusikia tena kutoka kwako. Tukafungulia antena zetu, zikawa zinapokea masafa ya kuzimu, tukawa tunasikia kutoka kwake adui. Lakini leo hii Bwana, tunaomba rehema, nasi tunakusihi antena zote zilizokuwa connected na kuzimu zikakatwe nyaya zake sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila sikio la mwanadamu aliyeko mahali hapa siku ya leo, katika maisha yetu, sikio lolote lililokuwa